Mwita ana umri wa miaka 17 tu, mkazi wa Bagarika, Bendera Tatu, wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kwa tuhuma za mauaji ya Danieli Kisire, huyu ana miaka 18, kwa sababu za wivu wa mapenzi.
Ndio.
Miaka 17 kamuua mtu wa miaka 18 kwa sababu ya wivu wa mapenzi.
Na 18 kwa sababu ya wivu. Bwana hapo kati hapo.
Huo umri hamtakiwi hata kuwa na akili za mapenzi.
Sasa hiyo miaka 18 na 17 huyo anayegombewa sasa. Nenda umsikia na miaka mingapi?
Oktoba 24 mwaka huu, mtuhumiwa huyo alidaiwa kumuua mwenzake kwa kumchoma na kisu shingoni nyumbani kwa bibi yake baada ya kuzuka ugomvi uliotokana na wivu wa mapenzi na kusababisha kifo cha huyo bwana.
14.
Sasa inadaiwa pia huyu Kisire na Mwita ni majirani ambao marehemu Kisire alimtaka kimapenzi binti anayeitwa Latifa Chombo, ana miaka 14,
Ndio. Mwenye miaka 14. Yaani hawa jamaa walikuwa marafiki.
ambaye ni mkulima mkazi wa Bugarika.
Yaani hawa jamaa walikuwa marafiki. Umeona bana? Sasa so walikuwa marafiki. Kuna chuma ipo kati hapo. Mwenye miaka 14, wao 18 na 17. Sasa hii huyu ambaye yuko na miaka 14, huyu mwana binti huyu ni binti huyu. Binti msichana.
Mtoto 14 ni mtoto.
Mtoto bado. Mtoto huyu bado bana.
Hata wote hawa ni mmoja tu 18 ndio 18 kidogo sasa.
Au huku vijana.
17 ni mtoto kwa mujibu wa sheria.
Vijana ndio. Vijana lakini
Ni watoto. Huyu mwenyewe 18 ukichunguza unagundua ndo kafikisha juzi tu.
sawa, lakini wakawa wanahangaika na mtoto.
Wote watoto bado.
Sawa bwana, mtoto mwenzao wa kike.
Mwenzao. Mtoto mwenzao mwenye miaka 14.
Sasa yule mtoto inaonekana kafanya chaguo. Upo mjomba hapo?
Kachagua mmoja.
Kati ya Exaudi na Lupokela, unajua za vijana hizi huwa zina nani sana.
Unamtaka nani huyu hapa?
Sasa ndio ugomvi bwana, mimi nakutaka wewe unitaka, unamtaka huyu vipi?
Akaona
Ugomvi ukaenda kwa marafiki.
ngoja nikamuua uliyemtaka.
Ngoja mimi nika nani. Wivu wa mapenzi bwana.
Mjomba, mbona mimi nikiwa na miaka 18, 17 sikuwahi kufikiria mapenzi?
Mimi mwenyewe nilikuja kupenda sijui ni miaka 20 na ngapi huko.
Mimi mwenyewe 17 mapenzi mimi alikuwa nilikuwa najiuliza ni nini, nasikia tu kwenye nyimbo mapenzi miaka 17.
Kwanza nasikia kwenye nyimbo. Na nyimbo ambazo tulikuwa tunasikia sisi bado zinatuficha hayo mapenzi.
Sasa hizi 17 unakuwa paka na wivu.
Una wivu wa kimapenzi kabisa.
Hivyo mapenzi 17 wakati nitakuwa mtu wa miaka 40 ndo aanze kuwa na wivu wa mapenzi.
Hapo sasa. Na mnemgombea sasa maskini Mungu, huu umri hajafikisha naye wa kwanza mapenzi.
Ana miaka 14 na ni mtoto. Ni mtoto ambaye anaweza kusema tu sitaki, nataka, nataka, sitaki tena.
Ewa. Au bwana mimi sipendi.
Nyie mnamgombania.
Nyie bana. Hawa tunakuwa wapi hapa? Au ndo ile dunia ya kisasa kidijitali sana na kufahamu mapenzi mapema. Kwa sababu wakati naiona hii taarifa nikajua labda utakuwa watu wazima bwana.
Hizi taarifa shazoea kwamba ni watu fulani hivi miaka 40, 35, 50, 17, 18, 14.
Jana nilisikitika sana mjomba. Nilisikitika mno kwa sababu mimi nishazoea kusikia kwamba bwana amemuua mke wake. Ila juzi usikie ile bwana amefumania sijui message ile tulikuwa tunazungumza hapa. Na vitu kama hivyo.
Ndio.
Umri umeona huo umeenda, watu washaishi. Sasa nyinyi hamjaishi hata kuishi, hamjui.
Sema hamjaishi, hamjaanza yani. Hamjaanza purukushani za kuishi kiuhalisia. Yaani miaka 17, 18, 14 kiuhalisia nyie bado hamjaanza kuishi kiuhalisia.
Kisheria. Vijana siku hizi haya mambo wanatoa wapi?
Bado mpo kwenye levels ya uangalizi.
Sio uangalizi tu, mpo kwenye kusoma huko.
Au kwa sababu ni vijijini, sababu nimeona wewe miaka 14 watu imeandikwa ni mkulima, au kwa sababu ni kijijini ndio maana inaonekana tunasema inaonekana ni watu wazima.
Eti mkulima. Sema kijijini umri na yenyewe mata.
Miaka 14 washamuita mkulima, yani ni shughuli yake.
Kijijini.
Tegemea nione miaka 14 mwanafunzi.
Hivi ushaenda vijijini ndani kabisa huko? Kwa mfano mimi kutajia eneo kama moja Matombo.
Alafu pia Nyamagana sio kijijini sana bana jamani.
Ngoja. Nakupa tu mfano Matombo. Fika sehemu kama Matombo ndani ndani huko. Afu au Moshi kule ndani kule. Afu angalia wenye watoto. Vijana wale wadogo wenye watoto wale au wenye, utaona umri wao. Kwa maeneo ya vijijini huko wakati mwingine wanayawahi mapema sana.
Jamani. Roho ya mtu ishatoka sasa. Mzee kashamtoa roho mtoto mwenzake.
Wana huu wivu inabidi wakati mwingine utuachie huu.
Wivu gani huyu mjomba huyu? Ilikuwa ni huyu ni natamani kuongea neno baya hapa mimi.
Ne?
Wivu mapenzi ni watu wazima bana mjomba.
Sasa huu sio wivu. Ambao wako kwenye ndoa tayari.
Mjomba, wivu wa mapenzi 17 mjomba. Wewe una wivu.
Mimi nishatoa mahari na nini.
Wivu wa mapenzi ni wivu wa mapenzi unakuja, tunachokiamini sisi watu wa saikolojia kwamba umewekeza kwa huyo mwenzako, kama ni mahari au kuna maisha mlishayaanza pamoja ya kujenga familia, Baadaye ukagundua mwenzako anakusaliti.
Wewe wivu unautoa wapi? Tayari ndio. Umemtolea mahari, mmefunga ndoa.
Hapo ndo tukisikia mtu kanani tunajua ni wivu wa mapenzi kweli, alikuwa na wivu kwa sababu tayari alikuwa na vitu ashawekeza.
Wivu. Anasema alikuwa na wivu wewe. Sasa hii tuiteje sasa?
17 umewekeza nini kwa mwenzako wa 14?
Issue sio kuweke.
Anakula kwao mjomba.
Anaishi maisha yake.
Anaishi nyumbani kwa mama yake, wewe umewekeza nini mpaka upate wivu?
Ana uangalizi
Una miaka zaidi ya 60 ya kuishi, unakuwa na wivu leo
ya kuishi huko mbele. Lakini pia una miaka mingi ya kuchagua zaidi huko mbele.
ya kuchagua mabinti wengine wengi.
Sio lazima huyo.
Hujaanza maisha.
Bado hata hujajipata wewe.
17, 18 una wivu gani?
Hata kupiga kura ndo unaanza mwakani.
Ndio unaanza mwakani, unakuwa na wivu wa mapenzi.
Yeah. Lakini hapa pia hii ni alam nyingine pia mjomba kwa wazazi.
Hili pepo la mapenzi.
Tu kweli kuna baadhi ya wazazi pia mimi nimeshuhudia baadhi ya wazazi tuichukue hii na yenyewe. Kuna vijana wanaanza haya mambo wakiwa na umri mdogo sana. Na mbaya zaidi tuna wale wazazi wa kidijitali ambao mtoto anaweza akawa amerudi kutoka shule na akakwambia bwana ana rafiki yake na ukaridhika kabisa. Si upo hapo mjomba?
Unajifunza wapi?
Daddy, na friend wangu, si unajua zile.
Mbona mimi kwa sioni mimi kwa sina access ya kujifunza haya mambo nikiwa mdogo.
Sasa enzi hizo mitandao ilikuwa hamna mjomba.
Hata ingekuwepo mimi ningepata muda gani?
Yaani enzi zile wewe unakomaa na kideo hivi kuangalia taarifa.
Hata ingekuwepo mjomba, uangalizi uliokuwa wazazi kipindi hicho miaka 10 na ngapi mjomba?
Na ndio maana mimi ili lungu narudisha wao.
Kwa unaupata wapi muda wa kumpenda mtu ulikuwa unapata wapi?
Kwamba kuna baadhi ya wazazi.
Muda wote unatumwa tumwa na wazazi, unafanya kazi, unampenda mtu saa ngapi wewe?
Wewe hebu nenda dukani huko. Na hata enzi zile kulikuwa na njia ambazo ni ngumu sana za kukutana kutana.
Wewe unampenda mtu saa ngapi?
Vikaratasi hivi nini vitu kibao.
Usipoonekana dakika mbili tu nyumbani unaulizwa, unatafutwa, unampendaje mtu sasa?
Yuko wapi huyu?
Unakaa naye wapi? Mnakutana wapi yani?
Na mbaya zaidi hata mkikutwa na jamii nyingine, yani mtu ambaye sio mzazi wenu, mmekaa tu.
Baba yako anapata taarifa hapo hapo, baba yako anapata taarifa.
Kwanza unapigwa bakora.
Na wanakuleta nyumbani bana, tumewakamata.
Afu anakuleta nyumbani, bwana huyu nimemkuta na mtoto wa fulani amekaa kule. Kwa hiyo wazazi pia mimi nafikiri tuiangalie.
Tuwe makini bana.
Kama kwa sababu wakati mwingine vijana wanakuta wanamkia huku na sisi tunakuwa tumeushona mdomo, yani tuko zetu kimya.
Tumefanya kama hatuoni. Tunaona kama wanacheza.
Kama hatuoni au wengine utasikia hongera sana rafiki yako tuache hizo mambo.
Morning Express.
Haya bana, tutoe pole kwa